Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, katika kipindi kilichopita tulielezea zaka ya biashara. Tulielezea zaka ya biashara na tukasema kwamba kiwango cha chini cha zaka ya biashara kwa mtu ambaye ana duka lake akalihesabu lile duka kwa vile anavyoviuza, kwa maana vikifikia kiwango cha shilingi au cha pesa ambayo kiwango chake inalingana na gramu 85 za dhahabu, ndio kitakuwa ni kiwango cha mwanzo cha kutoa zaka. Na nimejaribu kuwauliza wale ambao wanauza dhahabu, wakanambia kwamba gramu moja ya dhahabu kwa sasa inauzwa 167,150. Kwa hiyo tunaichukua hii 167,000, yani 167,150, tunaizidisha mara 85, tunapata 14,207,750. Hicho ndio kiwango cha mwanzo kabisa cha kutoa zaka. Kwa maana ukihesabu kama mathalan unauza maharage, je, duka lako, yani ukalihesabu duka lako kwa mfano kwa mwaka huu, ukikuta lina 14,207,750, ujue ndio kiwango cha mwanzo cha kutoa zaka. Vile vile kama unauza nguo, kama unauza mahindi, kama unauza kadha, kama unauza chochote kile, au ukawa na hela taslimu, ambayo inafika kiwango hiki, ndio kiwango cha mwanzo cha kutoa zaka. Naona? Au naam, ukahesabu zile mali zinazopatikana, ile bidhaa, na ukahesabu pesa pia, ukajumlisha ikafikia kiwango hiki, ndio kinakuwa kiwango cha mwanzo cha kutoa zaka. Kwa hiyo utagawa kwa 40 na utatoa zaka. Sasa ikiwa kiwango cha zaka umekimiliki mwaka huu, mwaka 2024, kwa mwaka huu wewe hutotoa zaka. Kwa mwaka huu hutotoa zaka. Utasubiri biidhnillahi alkarim, utatoa mwakani. Kwa nini? Kwa sababu hapa umepata niswab ambao ndio kiwango cha zaka, ambao ndio hii pesa au ndio kwamba mali yako inafika kiwango cha gramu 85 za dhahabu. Kwa hiyo kwa kuwa ushapata kiwango, inakuja sharti jingine nalo ni hawalani alhaul, kwamba kupinduka mwaka. Kwa ukishapinduka mwaka na ukawa bado nisabu unayo hiyo hiyo au ikaongezeka, kwa hiyo utakuwa unagawa kwa 40 na unatoa zaka. Kwa hiyo kwa mfano mathalan mwaka huu ukapata kiwango cha zaka, ukaja mwakani kikaendelea, hele nazidi, hele nazidi, unazidi hiyo pesa unayopata, kila kiwango unachopata na kila nyongeza inayoongezeka unakuwa unagawa kwa 40, kisha unatoa zaka lillahi azza wa jalla kwa kuwapa maskini na wasiojiweza, maskini na mafakiri. Leo nazungumzia zaka ya wanyama. Zaka ya wanyama wanaokusudiwa ni wale wanyama ambao huwa wanalishwa malishoni katika zile sehemu ambazo zimetengwa kwa lengo la kuchungia wanyama, sio wale wanyama ambao yani unawaletea chakula. Kwa mfano, imezoeleka baadhi ya wanyama wanaletewa chakula pale pale nyumbani, hao hawatolewi zaka. Wanaotolewa zaka ni wale ambao wanapelekwa malishoni, ambao ni asaima. Kwa hiyo ukiwa na wanyama wa sampuli kama hiyo utawatolea zaka. Kwa hiyo ni kiwango gani? Kuna kiwango cha ngamia, lakini hiyo ngamia tutaizungumzia kwa sababu mara nyingi kwa sisi hapa Tanzania, mara nyingi hizi nchi za Afrika Mashariki ambazo zinazungumza Kiswahili, mara nyingi huwa tunafuga mbuzi na ng'ombe. Sasa Kwa kuwa nataka nifanye ikhtisar, nitazungumzia zaka ya ng'ombe na mbuzi. Utakapokuwa wewe mfugaji unamiliki ng'ombe 30, ukiwa unamiliki ng'ombe 30, basi utamtoa zaka ng'ombe mmoja. Utatoa zaka ng'ombe mmoja ambaye yani ana mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mimi namiliki ng'ombe 30 kwa mwaka huu, kwa upande wa zaka sisubiri ipinduke, hapana. Kwa upande wa zaka ya wanyama, zaka ya wanyama la, haisubiri kupinduka. Zaka ya wanyama yani kwa mujarradi wa kupata hapo hapo naanza kutoa zaka biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo nikiwa na ngamia, tayib, nikiwa na ngamia 30, nikiwa na ngamia 30 natoa ngamia mmoja. Nikiwa na la nimekosea hapa. Nikiwa na ng'ombe 30 natoa ng'ombe mmoja mwenye mwaka mmoja, na nikiwa na ng'ombe 40 natoa ng'ombe mmoja mwenye miaka miwili. Na ikiwa inaongezeka hivyo hivyo ndivyo inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo labda mathalan nikawa na ng'ombe 70, nikiwa na ng'ombe 70, katika wale 40 natoa mwenye miaka miwili, na katika hawa 30 natoa mwenye mwaka mmoja, wa hakadha na kuendelea. Na ama zaka ya mbuzi, kuanzia mbuzi 40 mpaka mbuzi 120 natoa mbuzi mmoja. Yaani kwa maana nikiwa namiliki mbuzi 40, namiliki mbuzi 50, natoa mbuzi mmoja, 60 mbuzi mmoja, 70 mbuzi mmoja, 80 mbuzi mmoja, 100 mpaka 120 ni mbuzi mmoja. Nikiwa na mbuzi 39 sitoi kitu, lakini kuanzia 40 hapo natoa mbuzi mmoja kwenda mpaka 120, kwenda mpaka 120. Kuanzia 121, kuanzia 21, 121 kwenda mpaka juu, labda mpaka 200, basi hapo natoa ngamia, natoa mbuzi wawili. Yaani kuanzia 121 ni mbuzi wawili. Wakishazidi wakafika 300, 400, kata kila mbuzi 100 natoa mbuzi mmoja. Kwa maana mathalan nina mbuzi 400, natoa mbuzi wangapi? Mbuzi wanne. Na mbuzi 500 natoa mbuzi 5. Sasa angalia, zaka ni kitu kidogo ndugu Muislamu. Ni kitu kidogo ambacho unakichukua katika mali yako, unampatia fakiri au maskini, kinamsaidia sana sana, lakini hakidhuru mali yako, hakidhuru mali yako. Kwa hiyo nawahusia ndugu Waislamu kuhusiana na swala la kutoa zaka. Huu ni mwezi wa Ramadhan, toeni zaka kwa wale ambao wanastahiki kupewa zaka. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.